Sasa Watanzania, barabara hizi tunazojenga tunataka zitumike vizuri. Mnaofanya biashara tumieni barabara hizi mfanye biashara zenu. Mnaofanya biashara ya usafirishaji, kupeleka mazao na shughuli nyingine, tumieni barabara vizuri. Na tunatoa wito kwa madereva wetu, barabara hii au barabara hizi tunazojenga tunaweka alama kuondoa ajali. Nataka tupunguze ajali kwa kiwango kikubwa. Tunataka madereva mtumie vizuri barabara hizi kwa kufuata alama tunazoweka. Mheshimiwa mbunge ameomba kwamba barabara hizi sasa zinakopita huku kuna watu wengi kulia na kushoto. Ni kweli tunahitaji kivuko kilicho salama, na ameomba kujenga flyover. Kwenye ujenzi wa barabara zetu kwenye miji mikubwa kama Arusha, Dar es Salaam, Mwanza na maeneo mengine, tumeanza mkakati wa ujenzi wa vivuko, inaitwa flyover. Vivuko hivi tunaangalia wapi kuna msongamano wa watu wengi ili kuwavusha abiria bila kukutana na magari. Barabara hii ya kilomita 14 tumetenga flyover 4 zitajengwa. Awamu ya kwanza tunamaliza barabara hii, lakini kwa kuanzia tutaweka alama ya pundamilia ambayo itatakiwa kuheshimiwa, na tutaweka na taa. Driver akija taa nyekundu asimame, abiria taa ya kijani mnapita. Inawaka taa nyekundu, abiria wapita kwa miguu mnasimama, magari kijani yanapita. Kwa tutaanza na hiyo, baadaye tuje tutafakari wapi kuna idadi kubwa ya wavukaji, alafu tuweke vivuko vile. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge na wananchi wote, jambo hilo litafanywa na serikali hii kwa makini na tutawajengea. Tunachotaka, tunataka tuepushe ajali ambazo si muhimu, lakini bado madereva waendelee kuwa makini wakati wa ujenzi. Wengine wameanza kupita kwenye maeneo ambayo yamezuiwa kabisa rasmi. Hawa jeshi la polisi, pale ambako tumeweka alama kwamba tunaanza kujenga na tumezuia watu wasipite ili tusije tukaharibu ujenzi, na watu wanapita, kamateni tu wale wanatuharibia na ndio wanatuvurugia sifa ya maeneo yetu. Tunaonekana watu hatujali sheria, watu hatufuati utaratibu, kwa sababu ya watu wachache walioko miongoni mwetu wanaoharibu sifa yetu. Naomba Watanzania tushirikiane kulinda miundombinu, kulinda vifaa, kulinda chochote ambacho kiko kwenye ujenzi ili kazi hii iweze kukamilika.